Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kupunguza siasa zao. Hii ni baada ya yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kutupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba anampiga vita yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Ndindi Nyoro ambaye amezungumza hii leo, ameweka wazi kwamba yeye yuko nyuma ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, licha ya taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba Ndindi Nyoro anapanga kuweza kuchukua uongozi wa eneo la Mlima Kenya, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanapendekeza Ndindi Nyoro awe mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, lakini kiongozi huyo sasa ameweka wazi kwamba yeye anamheshimu Rais William Ruto na pia anamheshimu naibu wake Rigathi Gachagua, na hakuna mpango wowote kwamba yeye ana hesabu za kuchukua urithi wa eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ndindi Nyoro anasema ukweli kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kuchukua uongozi wa eneo la Mlima Kenya, ama huu ni mchezo ambao unachezwa na kiongozi huyu? Ikumbuke kwamba wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba kama kuna kiongozi ambaye ataweza kuibuka na kuwa kigogo katika eneo la Mlima Kenya, huenda akawa ni Ndindi Nyoro, ambapo anasema kwamba kiongozi huyo huenda siku moja atakuwa rais wa taifa hili la Kenya. Lakini sasa Ndindi Nyoro ametupilia mbali taarifa kwamba analenga kuweza kuchukua usukani na kuweza kuchukua nafasi ya naibu wake ambaye naibu rais Rigathi Gachagua. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.